Kuna kitu kimoja kinaitwa mwili, alafu kuna kingine kinaitwa roho. Kuna tofauti mkubwa sana kati ya mwili na roho. Waliofanikiwa 98% basi ni wale watu ambao walisikiliza roho, na waliofeli katika maisha haya ni mojawapo ya watu ambao walisikiliza mwili. Ninaposoma ile Mwanzo 1:26 inaniambia, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, aende akatawale samaki na ndege wa angani na nchi yote pia. Alichomaanisha Mungu, na tumfanye mtu akawe king wa dunia, ambaye ndio wewe ambaye uko unanitazama. Sasa kwa nini huyu mtu ameshindwa kufanikiwa? Kumbuka siku zote Mungu sio mwili. Mungu sio mwili wa kushikika, bali Mungu ni roho. Ina maana Mungu alifanya roho kwa mfano wake. Sasa roho ndio ile mtu wa ndani. Ukiachana na mwili, mtu wa ndani ndiye roho. Alafu kuna ili mwili ambalo lina linga la magamba, limwili la udongo. Hili sasa ndilo linafanya watu wengi washindwe kufanikiwa na kutawala. Ni kwa sababu ukiusikiliza mwili siku zote ni sawasawa uko unaabudu sanamu. Na yuko mtu aliyofanikiwa kwa kuabudu sanamu, bali watu wote waliopishana na Mungu ni wale ambao waliabudu sanamu, kwa sababu asili ya mwili ni kujionea huruma, asili ya mwili ni ubinafsi, asili ya mwili ni urafi, asili ya mwili ni kufanya tamaa zingine, bali asili ya roho ni kufanya sauti ya Mungu ionekanike. Sijui kama ninaeleweka, mtu wa Mungu. Sasa asilimia kubwa, ndio maana ukuta leo wanawake wako wanalalamika, mimi nimeachwa, yani nimetembea sana, nimeachwa, kila siku mimi ni mtu wa kuanzilisha mahusiano. Sasa kabla ya kuanza kulia, inabidi ujue ya kwamba huyu mtu amenipenda kupitia nini? Huyu mtu amenipenda kupitia mwili. Ina maana mtu akikufuata kupitia mwili, basi amekufuata kimatamanio, bali mtu akikufuata kupitia roho, ni sauti ya Mungu inasema. Hii ndio tofauti kubwa sana. Ndio maana mwili wangu unaweza kuniambia huyu mwanamke unamuona yuko na pesa nyingi sana, yuko na shepu, huyu mwanamke yuko na shepu, huyu mwanamke ni mzuri, anakupendeza sana. Mwili ukasema namna hiyo, lakini roho ikaniambia mimi sijampenda. Na hata kana kwamba mwili ni kifosi niwe naye, huyu mtu sitaweza kuvuka naye miezi miwili ama mitatu, ni lazima nitaachana naye. Lakini roho ikisema huyu mwanamke ni kweli ni maskini, hafai, ni mwanamke ambaye hana shepu, ni mwanamke ambaye ana kitambi kikubwa, ni mwanamke ambaye haeleweki. Roho imesema, mwili lazima utafuata kitu ambacho roho imesema. Sasa roho ikisema ni Mungu anasema. Sasa ubaya mkubwa ni pale ambapo tunausikiliza sana mwili, ni lazima utashindwa kuwa mtawala, maana tabia ya mwili ni watu wa kuonea huruma, na yuko ambaye alifanikiwa kwa watu kwa kumwonea huruma, ila watu wote ambao walifanikiwa ni wale ambao walisimama na kuonea huruma watu wengine. Asili ya roho ni kuonea huruma watu wengine, maana ni Mungu automatically. Sikia nikupe ufunuo huu wa kiungu kabisa. Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, aende akatawale. Anyway, in short, Mungu alimuumba mtu kuwa ni king ama kuwa ni queen. Lakini toka nizaliwe sijawahi ona mimi mfalme anajionea huruma. Toka nizaliwe sijawahi ona mimi mfalme ambaye anatawala vizuri anajionea huruma, yuko analia, anatamani wananchi wao wanamuonea huruma. Bali ninachojua mimi, mfalme yoyote yule ni yule ambaye yuko anaonea huruma watu wake, ni yule ambaye anaonea ufalme kaya yake, ni yule ambaye anaonea ufalme utawala wake, anaonea maskini huruma. Huyu ndiye mfalme, kwa sababu hajionei huruma, bali roho inaonea huruma watu wengine. Huyu ni ngumu sana kumwangusha, kwa sababu watu wamekaa, anavyowaonea huruma basi watu wanakaa wanasema nani kama huyu, wakigeuka nani kama huyu. Huyu ni lazima viwango vitapanda kwenda juu, lakini viwango viweze vikapanda kwenda juu kana kwamba tukiufuata mwili, mwili utataka tuonewe huruma. Tutaanza kujiona hatufai, tutaanza kujiona sisi hatustahili, tutaanza kujiona sisi ni nani kama sisi, tutaanza kujiona moja mbili tatu. Ili tujione tunastahili, make sure sisi tuwe watu wa kwanza kuleta mabadiliko. Hatuwezi tukaleta mabadiliko tukijionea huruma. Ili uwe mfano wa Mungu, haijalishi unapitia machozi kiasi gani, inafika wakati useme machozi basi, ni wakati wa mimi nionee watu wengine wanaolia, sio watu wanionee huruma mimi. Na mojawapo ya watu ambao hawajawahi tembea na nyota zao, hawajawahi tembea na vibali vyao, ni mojawapo ya watu ambao wanapenda kuonewa huruma, kwa sababu siku zote unapoonewa huruma unatengeneza mazingira ya wewe kuwa mtawaliwa wa watu fulani, unatengeneza mazingira ya watu kukutawala, unatengeneza mazingira ya kuwa ndondocha wa mtu, unatengeneza mazingira ya kuwa msukule wa mtu. Ni kwa sababu unatia huruma na kujionea huruma. Listen me careful my dear. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kumbe haitakiwi ujionee huruma. Wewe ndio uonee huruma watu wengine. Kwa nini ninakwambia ya kwamba ukijionea huruma, watu wakakuonea huruma, unauza nyota yako? Maandiko yanapata kuniambia mwenenacho Huongezewa, bali asiyekuwa nacho hata kile alicho nacho atapokonywa, kwa sababu hauna kitu. Uko na roho ya kujionea huruma, roho ya kimaskini. Atakuja tajiri atakupa kitu, akishakupa kitu utakipokea na utasema asante, kwa sababu unapenda kupokea. Huyu tajiri ana uwezo wa kukuamsha hata saa 8 usiku, kukwambia amka uje unisaidie jambo fulani, 1 2 3, na uko na usingizi, utaamka na kwenda kusikiliza nini anachosema. Ina maana tayari ataongezewa, kwa sababu wewe umeshakuwa msukule wa mtu. Kwa hiyo siku zote ukiusikiliza mwili wako unajiandaa kuwa mtumwa wa watu wenye akili. Ukisikiliza haja za mwili wako unajiandaa kuwa mtumwa wa watu wenye akili. Na hapa ndipo utakuta wanaume fulani wamepotea katika familia zao, wameacha ndoa zao, wameacha wake zao. Unakuta yuko bize anaonga pesa ili apate sumaku ya mwanamke, yuko anaonga pesa ili apate sumaku ya mwanamke, anaonga ili apate furaha ya dakika moja. Ujinga ni nini? Ameacha familia yake inateseka, bali yuko anaonga pesa apate uchi. Amefata mwili bali ya kufata roho. Waliofata roho ni wale watu ambao wanasikia kutoka kwa Mungu. Maana Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, mtu yuko ndani ya mtu na huyo ni Mungu mwenyewe. Ndio maana maandiko yanapata kuniambia tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Ndani yetu kuna nguvu. Kwa hiyo ili nguvu iweze kusimama, haitaki ujionee huruma, inabidi usimame, uamke, upigane na useme no one like me. Nina uwezo wa kufanya mabadiliko yoyote kama sitajionea huruma. Maana ukijionea huruma hamna kitu ambacho utasaidika. Unatengeneza kuwa mtawaliwa. Utatawaliwa na watu hata ambao umewazidi umri. Utatawaliwa na watu ambao unakuta wanainuka wanazidi kukutawala. Mwisho wa siku ndo watu ambao mnakuwaga na visingizio, Mungu hayupo. Mungu yupo, bali Mungu haambatani na watu ambao wako wanajitazama mili yao. Nini ambacho inasema? Sikiliza nini roho ambacho inasema. Nakupa mfano wa mwisho. Unaweza ukawa umeshika simu yako namna hii, unaminyaminya. Roho inasema ishike simu vizuri, hiyo itaanguka. Lakini mwili unasema hapo ndo umeshika kiswaga wewe. Watu ukishika hivyo watakuonaje? Basi unashika kiswaga. Mwisho wa siku ile simu inaanguka. Ikianguka unaanza kusema nilijua kabisa, yani kuna kitu kiliniambia niishike vizuri. Ni kwa sababu ulisikiliza mwili. Jiepushe kulialia. Tabia ya kulia ni watu ambao wanajionea huruma. Wewe ni mshindi mkubwa sana. You are a queen, you are king. Kwa hiyo wewe ni mfalme, wewe ni malkia. Kwa hiyo ili uweze kusimama, epuka roho ya kujionea huruma. Siku zote watu wanaotawala ni watu ambao wanaonea huruma watu wengine. Unavyowaonea huruma watu wengine, unatengeneza wale unaowaonea huruma kuwa mateka. Utawateka fikra zao na utateka nyota zao. Ndio maana siku zote ili uweze kubarikiwa, make sure unajua kuteka mioyo ya watu. Barikiwa na Mungu akubariki. Mimi huwa sijionei huruma. Kuna kipindi inatokea nilitendwa sana, nikaumizwa sana, lakini ninaona niliweza kuyafuta machozi. Kama niliweza kuyafuta machozi na nikakumbuka kuna kipindi kuna watu wengi walinipendaga wakasema wewe jamaa uko smart sana. Nikaona sasa huyu aliniumiza mmoja, wengine 20 wananiambia mimi ni smart, basi nibakie na 20, huyu mmoja mwache aende zake. Kwa hiyo mmoja anayekunyanyapaa kubali kumpoteza, acha 20 wanaosema unastahili na unafaa. Barikiwa and God bless you. Amen.